Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Habari yako?
Nzuri, habari yako bwana?
Safi, mzima.
Mzima za kazi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari Athmani Sundura. Mimi shabiki wa Simba.
Simba leo mnaenda kucheza na Ihefu. Mlicheza na Ihefu kule Azam Complex mkapata ushindi mnono.
Ndio.
Na mnaenda kucheza tena na Ihefu katika uwanja wao wa Mbarali, Highland Estate. Ihefu wameonekana kuwa wagumu sana wakiwa nyumbani kwao. Azam kaenda kafungwa, Yanga kaenda kafungwa. Vipi kwa upande wenu?
Aha, sisi kwa mechi ya leo uhakika wa kushinda upo. Ila hatutaweza kushinda kwa hesabu kubwa sana kama ile ya kwanza kwa sababu leo wako nyumbani kwao. Wao watafanya wanavyoliweza limradi hata kama wakifungwa wasiwaibishe wale wapenzi wao kule nyumbani kwao. Sawa. Lakini sisi kama Simba lazima wale tuwafunge kwa sababu wajue kwamba Simba tunacheza nayo hii ni Simba ambayo ya kimataifa, sio Simba kama ya Tanzania kama unavyochukulia wewe. Sawa? Kwa sababu wanachukulia Simba kama simple tu, lakini Simba ni timu kubwa. Yaani Afrika ukizungumzia timu kubwa lazima Simba uiweke, sawa? Kwa hiyo unaposema Simba nini, akifungwa na Ihefu, sijui labda na Yanga na nini, vitu vya kawaida hivyo kimpira, sababu hata Ulaya unaona timu ndogo inafunga Liverpool, Arsenal nani, sawa? Lakini lazima uweke rekodi kwamba Simba ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo Simba bado inaonyesha kwamba ni kubwa na ina uwezo wa kushinda kwa mechi ya leo na zingine zinazofuata, sio ya leo.
Lakini ukiangalia Ihefu amekuwa mbabe sana kwa hizi timu kubwa. Leo anaweza kujipapatua.
Unajua ukifanya kosa moja lazima ujiulize. Kwa hiyo ukisema kwamba anaweza kujipapatua, siwezi kukatalia kwamba uweze kujipapatua, lakini nakuhakikishia kwamba leo lazima tumuonyeshe kwamba bwana Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo leo lazima tumfunge hata kwa goli moja, ili aone tu kwamba bwana hawa anayecheza nao si watu wa kawaida. Yeye nataka ajifunze kupitia Simba. Umenipata vizuri eh? Yeah.
Kwa hiyo yeye alizoea kumfunga Azam na Yanga. Kwako kidogo inaweza ikawa ngumu.
Sawa kabisa. Leo
Amezoea kumfunga Azam na Yanga, kwako inaweza ikawa ngumu.
kwangu inaweza ikawa ngumu. Kwa sababu najua kama kosa nilishafanya kosa lile sitarudia tena.
Okay.
Yeah.
Labda kwa wale wachezaji wawili Nelson Okwa na mwenzie Victor Akpan ambao hawachezi kutokana na jinsi makubaliano kati ya Simba na Ihefu.
No. Sawa.
Watu wanalalamika kwamba labda wangekuwepo wangesababisha ushindi kwa Ihefu.
Ni kweli kabisa. Unajua mimi katika kitu ambacho naumia kama mshabiki wa Simba, Okra yani ni mchezaji wa peke yake katika usajili wa mwaka huu. Lakini sielewi kuna tatizo gani baina ya viongozi na mwalimu. Unaona? Kwa sababu ni mambo ya mpira hayo. Wewe mtu wa nje huwezi ukaona. Sawa. Kwa hiyo Okra mimi nashauri kama uongozi au mwalimu wajibu naye pamoja wamjenge kisaikolojia. Kama nafasi yake ni ndogo apewe nafasi. Kama mkataba ni mdogo basi ahakikishe mkataba wake. Lakini katika wachezaji ambao Simba mwaka huu wamepata, basi Okra lazima umweke kwenye hesabu hiyo.
Augustine Okra hajaonekana uwanjani muda mrefu, huku timu yenyewe ikisema ni majeruhi.
Sawa.
Majeruhi, majeruhi, lakini mwisho wa siku maneno mengine yanaongeleka. Kwa nini vitu kama hivi vinatokea?
Ndio. Unajua mara nyingi kwanza wanasema kitu kizuri waga jirani yako au mtu wa pembeni hawezi kukipenda ukiwa wewe nacho. Kwa hiyo kuto kupatikana kwake uwanjani, watu lazima wataongeza maneno ambayo hayapo na yalokuwepo. Inakuwa faida kwa wewe ambayo ulikuwa hujui ukipata yale ambayo yapo lakini ulikuwa huyajui. Lakini inakuwa sio faida kwa sababu inawezekana mengine unayazusha sio ya kweli. Lakini Okra bado naamini kwamba yuko Simba, na kama uongozi kuna matatizo yote wakae chini waangalie masuala ya Okra yako. Lakini katika wachezaji ambao mimi nawakubali msimu mwaka huu, Okra ni mchezaji miongoni mwa wachezaji tena katoa msaada mkubwa kwa kipindi kifupi sana.
Simba na Azam, mchezo unaenda kupigwa na Ngwanda sijaona Mtwara.
Sawa. Ndio.
Azam unawajua kidogo wamekuwa na kufunga, lakini wewe
Sawa. Sawa. Ndio.
unaonaje utafanya nini labda cha ziada ambacho unaweza ukamfunga Azam?
Sawa kabisa. Unajua kama unavyosema kwamba Azam huwaga anatusumbua sana Simba. Sasa kila unapokutana naye adui yako akiwa amekuweza kukuadhibu kwa mara ya kwanza au ya pili, naamini ya tatu huwezi ukakubali uadhibiwe. Lazima utafute dawa nyingine yoyote kuonyesha kwamba yule mtu akija nimempige kwa staili gani.
Vipi fainali ukikutana na mtani?
Mimi nikutana na fainali na mtani hainipi shida sana. Lakini bado nakuhakikishia kwamba nataka niwaonyeshe Watanzania na Afrika kwamba jamani, hii Simba hii tunayozungumzia jamani, sio Simba ambayo tunavyofikiria sisi hii.
Kumbe
Hivi ndivyo ilivyo.
kwa mfano ukianza usajili unatamani kuna baadhi ya wachezaji wasajiliwe kwenye kikosi chako cha Simba.
Ni kweli kuna aina fulani ya uchache wa wachezaji ambao inabidi tuwaongeze pale Simba. Kwa mfano upande wa kiungo katikati inabidi tupate mtu wa kutusaidia. Sio kwamba wale waliokuwepo ni wabaya sana, hapana, ila tunataka mtu ambaye tunasema tukimweka huyu au akiumia huyu tukimweka huyu atakuwa tatizo lile limefanya nini? Limeondoka. Tatizo kubwa sana Simba kwa sasa nikiangalia ni katikati.
Hapo hapo kwenye katikati, hapo hapo kwenye midfield.
Midfield.
Jonas Mkude amekuwa hapati nafasi au achezeshwi mpaka mashabiki wa Simba wanaulizia.
Sawa.
Kwa nini?
Sawa kabisa. Jonas Mkude mimi nasema amelewa sifa. Sawa? Amelewa sifa kwa sababu Jonas Mkude katika viungo wa Tanzania toka mwanzo mpaka sasa hivi bado yuko juu. Lakini Jonas Mkude ana relax sana. Wakati sisi tunataka mashambulizi tuende mbele, namba 6 ukipata mpira katikati, wewe hupaswi kuangalia nyuma. Ni kuangalia mbele, nani amefungua apewe mpira. Sawa? Kama alivyofanya kuna mchezaji mechi moja imepita juzi hapa ambaye alipewa Baleke pasi moja ya mwisho na nani huyu? Namsahau kidogo hapa. Alipewa mpira katikati akaangalia mbele nani yupo akampa na akampa Baleke, Baleke akanyanyua mpira kawa umeingia. Umeona? Sasa tofauti na Mkude. Mkude akipata anacheza kama center half au labda namba 4. Wakati namba ya namba 6 ni kuchukua mipira katikati, kuhodhi pale, kuipeleka mbele. Sasa hicho ndio kinamgharimu Mkude kwa sasa. Kama anaweza ajirekebishe kwa hilo. Kama kuna mtu wa kumshauri amshauri kwa hilo. Tumeelewa vizuri? Hilo ndio tatizo la Mkude. Kwa hiyo ima ameridhika, na unajua wachezaji wa Kitanzania wakishasifiwa nini anakwenda mabega juu, mengine anakwenda hivi, na kitu kama hicho. Lakini Mkude yuko vizuri. Akiondoa tatizo hilo tu Mkude yuko vizuri sana.
Na bado labda anaweza kuendelea kucheza Simba.
Anaweza kabisa kucheza Simba tena kwa yani unaweza kusema hakuna haja kumleta mchezaji kutoka nje. Kama Mkude anabadilisha hili tu, hili tu. Kama analijua, kama halijui atajua mwenyewe, lakini hili tu. Sababu mimi mpira kidogo nimecheza. Kidogo, sio sana. Kwa hiyo sheria zile nazijua, mwalimu anatakaje najua, uwanjani ukimbie vipi najua, pasi tuwe vipi najua, mkizidiwa unakaba vipi najua, mnaposhambulia mnakwenda vipi mimi najua. Kwa hiyo niko kama mchezaji, kama mshabiki mchezaji. Sawa? Kwa hiyo Mkude mimi namshauri katika hilo na uongozi wa Simba kwa ujumla. Kama kweli Mkude anataka mpira. Vinginevyo watu wanakuja.
Na watu wakija ina maana yeye
Basi bila ondoka akacheze tu AF, sijui akacheze Namungo, sijui wapi. Sasa kama anataka baki Simba na apate maisha mazuri basi afanye hivyo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?